Badala unajua kwa kwetu kwetu kule kuna pombe moja, pombe nazi tunaita tembo.
Eh, eh,
Mgema ukimsifia kwamba pombe yako ni mzuri, yeye anakuja anaongeza maji.
eh. Ah, ah.
Unaona, kwa hiyo Chama badala ya kumsifia kupata jina akaona mimi sishakuwa mkubwa.
Eh, eh.
Hakuna mchezaji mkubwa kupita klabu. Leo hii Pacome mkataba amemaliza.
Mm.
Pacome anang'ang'anikia, anataka kuondoka kila siku, ila bado wanamng'ang'anikia. Muuze kabla mkataba wake hujaisha, kwa sababu ni safi fresh.
William, mambo vipi? Kwema mzima?
Kama kawa.
Mambo yanakwenda?
Fresh kabisa kabisa.
Eh,
Namna hii tena shule mambo kwenda.
eh. Na Simba hii?
Kileleni patamu, baridi, mambo yatashindaje kwenda ni kila.
Eh, ehe, eh,
Unajua sasa hivi hata kama umevaa jezi ya Simba, hata kama hauna kazi unaitwa.
eh, eh, eh?
Yaani ukivaa tu jezi ya Simba unaitwa, unaulizwa
Mm. Ndo wale wanaosema unaweza kwenda kuomba mkopo benki.
kabisa. Na hata kama mwanao ana ada, anasoma shule ada kwa mwaka milioni 20, umempeleka mwanao huku umevaa jezi ya Simba, unaambiwa mwache asome.
Eh, eh. Ah, ah.
Mwache asome kabisa, nakwambia.
Ndio. Mmeanza kombe la shirikisho, mashindano ya kombe la shirikisho kibabe, alama 3 mkiwa nyumbani, ambapo mtani ameshindwa kujitetea alama 3 akiwa nyumbani ndani ya kombe la klabu bingwa.
Ni kweli kwa sababu Simba ni timu kubwa kwenye haya mashindano.
Mm.
Yanga ni timu kongwe tu hapa Tanzania, sio kubwa kwenye mashindano ya shirikisho ama klabu bingwa barani Afrika.
Mm. Mm.
Sisi tutawapiga wengi sana katika lile kundi. Labda tu nikwambie kitu kimoja kwamba sisi kundi lile hamna timu ambayo itatokea kumfunga Simba mpaka hatua ya makundi tunavuka.
Mm.
Hamna timu ambayo itatokea kumfunga Simba. Umekutana na Simba umenusulika, ni sare.
Mm.
Na tena ukishamaliza mchezo kapike sadaka.
Ah, ah. Eh.
Yaani ni sare, umenusulika, na ukitoka hapo kafanya sherehe.
Mm.
Tofauti na hapo ubaya ubwela utaendelea. Sisi tutashinda kivyovyote.
Eh. Ndio.
Tucheze juu ya maji, tucheze chini, hata kama tukaenda kucheza wapi, si ni kushinda tu.
Eh. Ndio. Bwana wana kibarua sasa kesho dhidi ya Namungo FC pale Nangwanda sijaona. Ruangwa. Uwanja wa sema Majaliwa Stadium. Kwani wewe ni mzaliwa wa kusini bila shaka mzee?
Mimi ni kusini Mtwara Masasi.
Eh.
Ni nauli kutoka Ruangwa hadi Masasi ni 5,000 tu.
Eh. Eh.
Sio mbali.
Ndio.
Na tena unaweka 5,000 kutokana na barabara kidogo haijaisha.
Mm.
Laiti kama ningekuwa nipo kule, ningeenda kwa support
Mm. Ah, ah.
Namungo.
Eh?
Mimi siwezi kushabikia Yanga. Yanga hata kama anacheza na timu ligi daraja la 4, lazima nitashabikia daraja la 4, siwezi kushabikia Yanga.
Eh. Ndio.
Adui yako muombe njaa.
Na ikitokea Simba kwenda kucheza na Namungo?
Asishabikia Simba tushabikie Namungo wakati najua kinachowakuta ni msiba.
Eh. Eh.
Utoke uwanjani mkono umeweka hivi unaumia.
Eh.
Lazima ushabikie Simba. Unajua sasa hivi katika timu ambayo inaenda uwanjani na matokeo ni Simba.
Eh.
Labda tu nikwambie bongo bongo hapa hamna timu ya kumfunga Simba.
Mm.
Na kama ulimfunga ni nyuma, kwa sasa hivi sahau tena.
Mm.
Unaona? Simba unajua kuanzia mashabiki, wachezaji mpaka uongozi.
Mm. Mm.
Huwezi kuwa mshabiki wa Simba kama profile lako halikutoshelezi. Huwezi kuwa mchezaji kama profile lako halitoshelezi.
Mm.
Unaona? Na Simba mwaka huu wamechukua wale wachezaji ambao wana profile kubwa na quality yao uwanjani ni kubwa.
Mm.
Wana wachezaji vijana ambao damu yao ni mbichi na ina uchu wa kufika mahali sehemu fulani kuliko wenzetu.
Mm.
Unajua Yanga walichukua ma MVP.
Mm.
Wale ma MVP wameshafanya makubwa nyuma.
Ndio.
Sasa hivi walichobaki wale kulizika. Nakumbuka mwaka mmoja muda Faisali na Saido wote wapo Yanga.
Eh. Mm.
Saido alishamwahi kumwambia Faisali, wewe bado umri wako, mimi nina pesa, jitume.
Mm.
Unaona?
Saido.
Anamwambia Faisali. Sasa leo ndio ukija kama kwa Pacome, Aziz Ki, wanachama, unaona?
Mm.
Wale walishakuwa ma MVP nyuma, wameshavuna mengi.
Mm.
Kwa sasa hivi inakuja kama kulizika.
Ndio.
Aziz Ki wa misimu miwili iliyopita sio Aziz Ki wa leo.
Mm.
Aziz Ki yupo tofauti kabisa, unaona? Watamtafuta mchawi nani? Wachawi ni wenyewe. Watafukuza makocha. Kwa hiyo tuseme kila baada ya mechi 10 watafukuza kocha.
Haiwezekani.
Mechi ya 10 wamefukuza kocha.
Mm.
Wameanza ya kwanza, wamefungwa.
Mm.
Watafika mechi ya 10 watakuwa hiyo inaonekana huu msimu utaisha, watafukuza makocha watatu. Unaona?
Mm.
Unakuja kumfukuza kocha Gamondi, una mashindano ya klabu bingwa.
Mm.
Unamleta kocha ambaye hajakaa na timu hata nobe kufikia mwezi.
Ndio.
Unatarajia mazuri? Hakuna, haiwezi kutokea kitu kama hicho.
Mm.
Hata mwanafunzi unapomhamisha shule hii kwenda shule hii muda wa mitihani, lazima kidogo atayumba, hata kama ulikomtoa na huko ulikomtoa alikuwa anafanya vizuri, ukimleta hapa lazima kidogo atayumba yumba mpaka azoe na mazingira yale.
Mm. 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 Kwa hiyo lawama hakuna kwa Sead Ramovic sasa.
Hamna, yani unajua yule kama wamemwamua kumleta yule, hata kama akapoteza mechi 7 ndo anakuja kushinda kuanzia ya 8.
Mm.
Wamekubaliana nao. Na wakati waliomleta wajue kwamba ni wakati mgumu. Yanga kwa sasa hivi haipo vizuri.
Mm.
Wasianze kusema oh, upande wa pili ubaya ubwela wanahujumu timu, hamna.
Mm.
Ukisikia ubaya ubwela sasa hivi ndio umeanza. Unajua kiukweli sisi na sisi tulikuwa tunaumia.
Mm.
Ila sasa hivi hakuna tena kuumia. Nao waache waumie.
Mm.
Hii ni zaidi ya miaka ambayo sisi tumeteseka.
Ndio.
Kwa sababu unajua Simba kama Simba,
Mm.
bosi wetu Mo, yeye alikaa akaangalia, na Mo kiukweli kwa mwaka huu kimpira ameamua kufanya kweli.
Ndio. Mm.
Mo kocha anamuuliza unamhitaji nani?
Mm.
Dirisha la usajili limefungwa.
Mm.
Ila mpaka sasa hivi Simba kuna wachezaji wamewasajili na wanaendelea kuwasajili. Yaani unachukuliwa, utakaa pale, utakula, utafanya mazoezi. Muda ukifika kuanza kucheza, wewe utacheza.
Mm. Akina Mpanzu.
So Mpanzu tutawajua wengi. Unaona wengi sana.
Na wengine wapo.
Wapo wengi wanakuja, Voda anakuambia ajayo yanafurahisha.
Eh.
Na sisi acha tuambie kwamba ajayo Msimbazi anafurahisha tena makubwa sana.
Eh.
Mimi nakwambia mwaka huu 2024 25 Simba fainali ya shirikisho anafika. Japo wamemleta yule kocha kwambia kwamba tumevunja kikosi, tunakuleta mwaka huu sisi kiubingwa hatupo kabisa, sisi tupo kwenye kujenga timu, mwakani ndio tufanye mazuri. Ila tunamshukuru wachezaji wetu ambao tumewasajili, wamekuwa na uelewa mkubwa, wamekuwa na quality kubwa kwa kweli. Ukiangalia kama ukichukuliwa kusema MVP wa Ivory Coast ni kweli mpaka sasa hivi na imani mpaka kufika msimu nusu msimu unamalizika, chumbani kwake atakosa pa kuweka kitanda.
Mm. Mm.
Yaani kila sehemu zitajaa tuzo. Kila mwezi anachukua mchezaji bora.
Mm.
Yule atachukua mchezaji bora wa ligi, kiungo bora atachukua yeye.
Mm.
Mpaka sasa hivi amehusika kwenye magoli 10 mzima Simba. Ana assist za kutosha na magoli ya kutosha, unaona. Kwa mimi ninachowashauri upande wa pili, wajaribu kuangalia, waige kwetu sisi, unaona. Unawatumia wachezaji ikifika muda, na ndio maana kuna mkataba. Mchezaji akidai kuondoka usimng'ang'anie.
Mm.
Si unaona siku kwetu alikuwa Chama anatusumbua sana, analinga sana tena sana. Unaona?
Ameenda upande wa pili. Ni kama anasugua benchi kinamna.
Anafanya nini mpaka sasa hivi? So kama anasugua benchi, usiseme kama Chama yuko Simba alikuwa kuingia dakika 80.
Hapana.
Chama yupo Simba panga pangua, yeye ndo namba 1. Chama alikuwa bado miezi tu anamalizia, fika mezani na timu muuze upate chochote kitu. Kuliko akimaliza mkataba kama ana nia kuondoka, anaondoka huru afu na kupata kitu.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo yani wasijilaumu, mchezaji ikifika muda unaangalia huyu amecheza sasa hivi kiwango chake kinashuka, tumemtumia kwa miaka 3.
Mm. Mm.
Bana kapumzike, nenda katafute maisha upande mwingine, sio mpaka uje Simba uje Yanga. Kwani mbona akina Yakuba akina wapo Tabora wanacheza wanafanya vizuri na wamefungwa na Tabora hao, unaona?
Ehe. Kina Makambo.
Akina Makambo hapo na wanawajaza tu, unaona?
Eh.
Kiukweli mimi labda nikwambie, usikae ukafikiria kwamba Simba ligi kuu itakuja kufungwa na timu ambayo imepanda ligi miaka miwili iliyopita.
Ndio.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani hao wengine ni wapangaji. Hivyo mpangaji umeenda kwa baba mwenye nyumba, unaweza ukapanga sheria zako.
Hapana.
Lazima upange, yani ufuate sheria za baba mwenye nyumba. Simba kwenye ligi hili ni baba mwenye nyumba. Hauwezi kupangiwa sheria na mpangaji. Unaona? Au atatapata hapo, atahangaika kuna kule, ila wachawi ni wenyewe. Wanaendelea kulalamikia na wachezaji ambao viwango vyao vimeshuka. Watafukuza makocha, itaonekana soka la kibongo, walimu watakataa kuja kufundisha. Wakati huo wale wenyewe wachezaji hawana quality, unaona? Mchukue mchezaji ambaye mwenye quality, na mchezaji ni mdogo, unaona? Unaiga kwa wenzetu, mchezaji ukimchukua mdogo ana uchu wa matamanio, unaona? Mimi huwezi kumchukua mchezaji ambaye ana mafanikio makubwa.
Ndio. Kama nyinyi mlivyochukua kina Ahoua.
Hata tunaona kuna wa Barua, Tigiri, Chasambi.
Eh. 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 Eh.
Yaani ni wadogo wadogo kabisa, hata miaka 25 hawana.
Ah.
Unaona? Nakwambia kweli.
Ya kisoka au?
Sasa so achana ya kisoka, ni ya maisha yao ya ukweli. Hamna hata ambaye mwenye miaka 25, unaona? Sasa yule ana matarajio makubwa.
Eh, ndio.
Mimi lengo langu sio ishie Simba tu.
Mm. Mm.
Lengo langu mimi nifike hata barani Afrika, nifike Misri, unaona? Nifike wapi, unaona? Sasa lakini wale unamchukua na niliu Pacome amecheza mpira sehemu nyingi. Unamchukua nyinyi, yule ameshasema kwamba hapa mimi nakuja kumalizia mpira. Sio kwamba nitakuja tena niendelee mbele. Kama ilivyo kwa Saido.
Mm.
Saido amecheza Ufaransa, amecheza wapi, amekuja Bongo, amekuja kumalizia mpira, unaona?
Akajua sasa amekuja Yanga, katoka Yanga.
Kaenda Simba.
Eh.
Simba naye akataka naye kwa sababu ameona kichwa kikubwa, anavimba, ana jina, anataka kuigharimu timu.
Eh.
Unaona? Huo ndio hivyo, wasimtafute mchawi nani.
Eh.
Huu ni ubaya ubwela, likakupweteka kalipambilile, unaona?
Ehe. Eh.
Kwa hiyo wasubirie.
Manake nini?
Ikakupweteka kalipambilile, ikikuuma kajinyonge.
Ehe.
Kama wewe inakuuma kwa sisi matokeo tunayoyapata, sisi tutashinda kivyo vyote.
Ehe. Eh.
Wewe nenda kajinyonge.
Eh.
Yaani wewe nenda kajinyonge. Usiteseke bure. Mimi upande wa pili tutafurahi.
Eh.
Sasa hivi yani mwana Simba ni furaha sana.
Ubaya ubwela kesho unampa asilimia ngapi za kushinda mtani?
Mtani mimi sio kushinda, mimi nampa 10% za sare. 10. Yaani mpaka sasa hivi Yanga kashatanguliwa goli moja. Yaani yeye kula anaenda kutafuta sare, inabidi akasare. Ila tofauti 90% nampa Namungo. 90% nampa Namungo. Yanga mimi ni 10% za kutafuta sare tu, sio kupata ushindi, iko kitu ambacho hakipo kabisa.
Eh.
Hawezi kushinda kwa sasa hivi, kwa muda, kwa wakati ambao anapitia, asubirie mpaka ligi ya mabingwa iishe.
Eh. Eh.
Jumlisha mechi za kwenye ligi ya mabingwa na mpaka kwenye naniliu ligi kuu, hawezi kupata matokeo mazuri na kuambia tena. Lakini yule ligi ya mabingwa anamaliza na pointi 7. Pointi 7 tu. Hawezi kufuzu.
Kwa hiyo wewe ushamuona mbali.
Mimi chama pale katika kundi lao anayofuzu ni Al Hilal na Mazembe.
Ah ah.
Anamfuata USM Alger. USM Alger ametoa sare na Mazembe kwake.
Eh.
Yeye nyumbani amepoteza goli 2.
Eh.
Tena goli moja la fezea kabisa, kipa anapigwa goli ya tobo.
Eh.
Ile goli la nini hiyo, naomba TBC, naomba Azam lile goli waweke kwenye matangazo. Unaona? Lile wakiweka kwenye matangazo
Eh. Dakabishale ndio kumbuka.
hamna mdakamisha pale, hakuna cha kudaka mishale wala mikuki.
Ni kweli wabaya. Eh.
Watu sasa hivi washamjua anafungwa vipi, washamjua ana tekniki zake vipi. Kwa ndo hivyo walisema Baka tupo nani ndio tumepoteza. Baka juzi kalambishwa nyasi, juzi hapa mpaka napata goli lile la tobo, Baka kalambishwa nyasi.
Eh. Eh.
Jaribu kukumbatia na kukumbatia, watu wanamkwepa na lamba nyasi goli.
Aisee, shukrani sana bwana.
Haina shida, kazi njema.
Asante.